Hata bodi, mwenyekiti wa bodi aliagiza kwa kweli tuangalie namna ya kutatua hili tatizo, kwa sababu nia ilikuwa ni kuleta mwanzo ndege kubwa ya Airbus, lakini uwanja ulikuwa na matatizo kidogo. Kulikuwa kama kuna mita 800 kwenye mwisho wa njia ya kurukia mmoja. Kwa hiyo tulikuwa na kama mita 2500 na 200 ambazo zilikuwa ndio kwa kweli zinaweza kufanya kazi bila tatizo. Sasa tumeliangalia, tumeendelea kuliangalia na kweli kumekuwa na tatizo. Tukiangalia namba ya wasafiri waliokuwa wanahitaji kupata tiketi zetu ni kubwa sana, na ni ukweli kwamba Mbeya sio kwa wasafiri wa mkoa wa Mbeya tu. Kuna wasafiri wanatoka Songea, kuna wasafiri wanatoka Sumbawanga, kuna wasafiri wanatoka Iringa, kuna wasafiri wanatoka nchi jirani za Malawi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Kwa hiyo kwa kweli kuna uhitaji mkubwa. Wataalamu wetu wamelifanyia kazi na wakaona kwamba tunaweza tukatumia hicho kipande cha kilichopo ambacho ni salama cha kilomita 2.2 bila matatizo kwa kuiwekea ndege masharti. Na masharti tuliyoiwekea ni idadi ya abiria. Wamekaa na watu wa kwetu wanaoshughulika na mambo ya biashara wakafanya assessment, kama abiria wakiwa kiasi hiki tutakuwa na mapato kiasi gani, tusije tukafanya kazi ambayo ni hasara. Kwa hiyo imeingizwa mambo ya ufundi kwamba abiria wanatakiwa hivi, yameingizwa mambo ya biashara kuona kwamba kama kweli italipa, na baadaye wameniambia kwamba inalipa, na ndio maana ninao wote hapa. Nina mkurugenzi wa uendeshaji Captain Saidi, na nina mkurugenzi, nina meneja pia wa udhibiti viwango ambaye ndio hasa anaangalia ubora wa viwanja, uwezo wa ndege kuruka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamekaa wakasema kwamba tukifikia masharti fulani tunaweza tukaenda, na watu wa biashara wakasema hayo masharti yanaweza kufikiwa bila kuathiri biashara yetu. Kwa hiyo tumeamua tuje na kwa uwepo au upatikanaji wa hiyo ndege kubwa. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa mkoa, tutakuja Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Jumamosi.
Angalau hata kwa juma, hata kama ni mara tatu, mara nne, mara mbili, itakuwa si sawa na ilivyokuwa hali kwa sasa. Hali kwa sasa ni disaster, tunanyang'anyana tiketi kweli kweli, na ndege inajaa mpaka wiki mbili. Hii inaonekana moja, shirika lako ambalo unaliongoza lina ufanisi mkubwa sana. Lakini jambo la pili, limecreate uaminifu kwamba watu sasa wanaamini hizi ndege za serikali sana. Lakini jambo la tatu, hata kwenye bei huwezi kulinganisha sana na aina zingine za ndege. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo mmeendelea kutoa huduma ya shirika hili, na naamini in the near future watu wengi watakuwa wanapenda sana shirika na watakuwa wanapanda kwa namna nyingi, na inawezekana mkaongeza hata ndege zingine zaidi.